Tukajadiliana, tukaamua hapana, tuje Monduli kwa sababu pia kuna kumbukumbu ya jemadari chapakazi marehemu Edward Sokoine ambaye atafanyika tarehe 12. Tukaona tuwahi, hii ni pamoja na kumwenzi. Kwa ajili hiyo tutakwenda kilele kitafanyikia Meru ambako ndio tulikuwa tufanyie uzinduzi, lakini watakwenda kufanyia kule kwa sababu pia kwa jumuiya yetu tuna mradi wa ufugaji nyuki, tulikuwa tukafanyie kule Meru, tukaamua tuache tuahirishe. Kwa hiyo tutakapokwenda kwenye kilele tutakwenda Leguruki ambako tunakwenda kuzindua utundikaji wa mizinga kwa ajili ya mradi wetu wa ufugaji nyuki. Wazazi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu ndio jumuiya kongwe kongwe na kubwa zote kuliko zote, kwa sababu inajumuisha kina mama, wazee na vijana waliokomaa wakishafika miaka 18 ni watu wazima, kwa hiyo wanakuwa ni wazazi pia. Kwa hiyo ni jumuiya kongwe, na ndio maana mwenyekiti alisema kwamba hii jumuiya ndio inaongoza, ndio ambayo inawatengenezea njia jumuiya zingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Elimu, malezi, mazingira. Na mwaka huu tumekuja na kauli mbiu elimu, malezi na maadili ndio msingi wa uongozi bora. Tukaendelea kusema kwamba tuchague viongozi makini mwaka 2019. Tunaendelea kuhakikisha kwamba chini ya ulezi wako jumuiya hii itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kupeta. CCM oye!
Shukuru jumuiya ya wazazi kwa haya mambo yote ambayo yamefanyika. Kwa kweli ni wasifu sana kwa ubunifu. Ubunifu mliofanya huu wa kuhakikisha kwanza mmeamua kuja kupanda miti, lakini mmejitolea kutoa. Najua jumuiya hali ya wazazi hali yenu ilivyo, hamna mradi yoyote, lakini mmeamua kutoa pesa mifukoni mwenu kuhakikisha mnapata rangi. Kwa kweli huo ni moyo wa pekee, hongereni sana jamani. Lakini vile vile mmekuja kuhamasisha watu kuchangia damu. Hilo nao ni ubunifu mkubwa sana. Watu ile wazo pengine wala hawakuwa nalo wengi, lakini nyinyi mmekaa mmekubaliana mkachangia damu, na kweli na tumechangia. Na bado nitoe wito na wengine wale wote ambao bado wanakwepa, bado nipate idadi hapa mpaka sasa hivi chupa zilizopatikana ni 38 za damu. Niwaombe bado hapa tuko wengi sana, hebu tuchomoke mmoja mmoja kidogo kidogo, twende tu tukapime, kwa sababu hata wataalamu wale wameniambia kutoa damu nako nayo ni faida kubwa sana hata kwako wewe kwenye mwili wako, kwa sababu hata mapigo ya moyo yale nayo yanatakiwa yafanye kazi muda wote. Kwa hiyo ukipunguza damu basi itaongezeka haraka sana, utajua kama wewe uko salama zaidi. Kwa kweli niseme wazi, nimesikitisha sana kusikia baadhi ya wilaya ambazo hazikuja. Na mimi niseme kwa kweli, tafuteni sababu za kutokuja. Mimi tena afadhali nadhani nikawaonea huruma watu wa Ngorongoro kwa sababu ni kilomita 400 kutoka hapa, lakini watu wa Arumeru, watu wa Longido, kwa kweli haileti sura nzuri. Alafu mbaya zaidi, afadhali hata nyinyi wanasiasa, lakini wapo walioajiriwa kwa kazi hii, wanalipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi kwa kazi hii, hata wao hawapo. Kwa nini hawapo? Ila maelezo ya hao mimi naomba niyapate, kwa sababu mimi ndio mkubwa wa watumishi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya kwenye mkoa wa Arusha. Sababu ni nini? Kwa nini katibu wa wazazi wa kule Longido hayupo? Tena tumempa cheo kile juzi tu. Kwa nini hayupo katibu wa Arumeru? Kwa nini? Katibu wa mkoa anaomba tupate maelezo hao watu kwa nini hawapo. Na wao kwa sababu hawapo ndio maana hata viongozi wao nao hawapo. Lazima tufike mahala hiki chama chetu tunakoelekea sio kule, tupunguze mazoea.
Nimezindua rasmi. Asanteni sana.
Vigelegele.
Kwa msaada wa rangi waliotoa kwa jeshi la polisi, tunatamka kwamba tumeupokea rasmi. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, jeshi la polisi linatambua kwamba ilani ya chama tawala ina kipengele cha ulinzi wa raia na mali zake ambacho ilikabidhi katika jeshi la polisi. Tunawaahidi kwamba tutakitekeleza kama ilani inavyotuelekeza. Msaada wa leo kwa polisi usio mwisho, tunaomba uwe mwanzo. Nafikiri jumuiya ya wazazi imefungua ukurasa, na kesho tutategemea vijana hata wanawake misaada kama hii. Kwa haya machache tunasema kwamba asanteni sana. Bado polisi inahitaji misaada yenu ili itekeleze vizuri ilani ya chama tawala. Asanteni.
Niwaombe tu kwamba waonyeshe uzalendo wao kwa kuchangia damu, kwa kuwa mahitaji yetu kimkoa ni makubwa. Kwa mwaka mkoa tunahitaji matumizi kama ya chupa 1520, ila kwa sasa bado tuko kwenye tumeweza kukusanya kama chupa 1000. Kwa hiyo bado tuna upungufu sana wa damu. Kwa hiyo niwaombe sana tuonyeshe uzalendo kwa kuchangia damu kuokoa maisha. Changia damu, okoa maisha ya mama anayejifungua, anapoteza damu wakati wa kujifungua, lakini pia kwa ajili ya watoto chini ya miaka 5, lakini pia kwa wanaopata ajali na operation mbalimbali, bila kuwasahau wahanga wote wa damu, bila kuwasahau wagonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ni wakaribishe na niendelee kuwasisitiza uwe na tabia kuonyesha uzalendo kwa kuchangia damu. Changia damu, okoa maisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.